Karibu mtazamaji katika kipindi cha Tiba na Imani kutoka City Digital. Mimi ni Deogratias Michael na tuko hapa sasa kuungana kwa machache na Dr. Kagufa kutoka Medicine Herbal Clinic ambayo inapatikana pale Butimba. Yapo mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibuka katika siku hizi za usoni hasa kuhusiana na huyu dokta, na imetulazimu leo timu yetu kuweza kumtafuta na kuweza kupiga naye story juu ya yale mambo ambayo alikuwa ameyafanya kwa kipindi hichi chote. Lakini si kwa mara ya kwanza tu, ni mtu ambaye amekuwa akionekana katika sehemu tofauti tofauti, alikadhalika kwenye yale maonesho ya Nane Nane ambayo pia yakifanyika kila mwaka maeneo ya Nyamongolo pale, amekuwa akishiriki katika mabanda na akishiriki katika kutoa huduma za kijamii. Leo Tiba na Imani imekuja kuangazia hapa na imejaribu kuweza kumtafuta kwa baadhi ya sehemu ambazo amekuwa akionekana, lakini dhahiri tuliweza kuanzia ofisini kwake pale, lakini hatukuweza kumkuta, tuliweza kutoka bila mafanikio. Halikadhalika tukafika mpaka nyumbani kwake na hatukuweza kumkuta, lakini sasa tumeweza kumbahatisha baada ya kuweza kuwasiliana naye na tukamkuta baadhi ya maeneo huku maeneo ya Nyegezi mkoani Mwanza. Amini tuko naye tayari hapa na atawasalimu wa Tanzania, lakini pia tutaendelea na story kama jinsi ilivyo ada. Naam, Dokta, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naam, kwanza kwa majina naitwa Dr. Shabani Kagufa almaarufu, napatikana Mwanza, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, Mwanza. Naam.
Ndio. Na umekuwa ukisaidia jamii hususan katika masuala mazima ya tiba asili hizi, lakini imefikia hatua mpaka ukasema kwa wenye umri wa zaidi ya miaka 50 na kuendelea, ni kundi la wazee, umekuwa ukiwapatia matibabu hayo bure, lakini pia wajane, kadhalika pia na watu ambao wasiojiweza. Tuanzie tu kwanza hapa, ni nini sana kilikugusa hadi mpaka ukafikia hatua hiyo na kuweza kusema kwamba unajitolea kwa watu hao?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Unajua, awali ya yote kwanza mimi nafanya kazi ya Mungu, nafanya kazi ya Mungu. Na tukizungumzia habari ya tiba, basi uelewe kwamba umezungumzia habari ya afya kwa ujumla wake, na afya ya mwanadamu sio afya ya kuchezea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu yako maamrisho aliyoweza kuyaweka Mwenyezi Mungu. Awali ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu amesema ameumba wanadamu na majini isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu pekee. Lakini kinachofuata ni kufanyiana wema, kutendeana wema. Hali kadhalika kwa kipaji hicho nilichopewa na Mwenyezi Mungu, nikaona ili niweze kutenda wema na niweze kufanya kazi ya Mungu ni kuanza kutoa matibabu kwa watu wazima, wajane, lakini pia na mayatima na wale wasiojiweza, kuwapa matibabu bure kupitia mitishamba, lakini pia kwa kutoa huduma hizi bure, na sio katika nchi ya Tanzania tu, hata katika nchi ya jirani kama vile Burundi. Nilikuwepo takriban miezi miwili iliyopita. Nafikiri kama watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii, nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa mtu yote ambaye akiingia YouTube kule atakuta nikifanya kazi hiyo ya Mungu kwa kutoa matibabu bure, na huu ni wito na ni kipaji ambacho Mungu amenipa, ndugu mtangazaji.
Naam, sasa katika chimba chimba na kuchimbua pia tumekutana na ofisi hii mpya ambayo umeweza kuifungua pale Dutu. Ni nini hasa kilichokusukuma na kuweza kutafuta ramani nyingine na uzoefu huo pia pengine labda wa kuweza kufungua ofisi pale Dutu?
Asante sana ndugu mtangazaji, na matarajio yangu kama Mungu atapenda, nilipenda tu tiba hii ninayoitoa mimi basi iweze kuenea dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake, na si kuishia Dutwa tu. Ninatamani kuona tiba hizi zinakwenda Dar es Salaam, zinakwenda nchi mbalimbali, ili watu waweze kufaidika na tiba zangu. Lakini hizi zama tujue ni zama za kweli na wazi. Naam. Kwa hiyo mimi nakuja kuihuisha tiba kwa uasili wake, kwa sababu tiba, tukizungumzia tiba mitishamba, ndio tiba mama, ndugu mtangazaji, na inatakiwa tuirithi vyema na tuitumie vyema. Na kwanza kabisa katika kutoa tiba, tutambue uwepo wa watu kwamba kuna makundi ambayo yasiyojiweza, lakini pia kuna makundi yanayojiweza. Lakini sote ni wanadamu ambao haki zetu na thamani yetu inapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo ninatamani kuona kwamba huduma zangu hizi za matibabu bure zinaenea duniani na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa hiyo hapa natamani kuona kwamba hata katika nchi mbalimbali niweze kueneza tiba hizi, lakini isipokuwa tu kazi hii ni ngumu kwa sababu sapoti ya kutosha siipati, lakini dhamira yangu ni kutoa matibabu bure, ndugu mtangazaji.
Na tumeweza kufuatilia vyanzo vyako pia vya habari na vimetuambia hivi karibuni utakuwa Burundi. Hasa kikubwa ambacho kinakupeleka Burundi ni nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nashukuru sana nchi ya Burundi na watu wakazi wa Burundi kwa ujumla wake. Ni watu ambao wanaielewa tiba ya asili na wanaipokea vyema sana.
Lakini si hivyo tu, hata viongozi wa nchini Burundi ni wakarimu sana. Lakini pia tukiangalia historia ya nchi yetu ya Tanzania na Burundi, ni nchi ambazo kiukweli tuseme ni nchi marafiki na ni ndugu tu kwa ujumla wake. Na ndio maana utaona sasa leo hii tunapokwenda Burundi tunajivuna kama tupo katika nchi ya Burundi, lakini tukiamini ni nchi jirani, lakini pia ni ndugu zetu. Kwa hiyo tukiwa nchini Burundi tuna relax. Kwa hiyo ninapeleka huduma hizi kule nchini Burundi kwa sababu watu wa Burundi ni wakarimu, lakini pia wanaipokea tiba asili. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee sana mimi nawashukuru sana kwa sababu wanaipokea tiba asili na inawasaidia. Lakini licha tu ya kuwasaidia Watanzania na ulimwengu kwa ujumla wake wajue kwamba tiba asili ni tiba ambayo tukizungumzia mitishamba ni dawa ambazo hazina kemikali ndani yake. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ni tiba salama kabisa. Kwa hiyo ukiona sehemu ambayo watu wanaipokea tiba hiyo ni sehemu ya kupeleka huduma kwa wingi ili kiwezekana iweze kusambaa dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa hiyo ndio maana utaona ninatamani tena kurudi katika nchi ya Burundi kwa hali ya namna hiyo, ndugu mtangazaji.
Mipango ikoje ya kuweza kuwafikia watu wa mikoani Manyara, Geita, Simiyu, Kagera? Tunajua pia Tanzania kuna uhitaji wa watu pia katika sehemu hasa hizo za vijijini. Mipango yako ikoje sasa katika kuweza kuwafikia hao? Lakini pia umekuwa ukitumia mitandao ya kijamii, labda utuambie kwa kumweza kumalizia malizia sasa. Saa Facebook unapatikana kama nani, lakini YouTube pia watu waweze kusubscribe na waweze kutazama kazi zako.
Mtangazaji, kwa namna ya kipekee sana natamani sana huduma hizi zipatikane sehemu zote, lakini pia katika upatikanaji wa huduma ni njia nyepesi sana, kama vile ambavyo nina official page. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utanipata Instagram, lakini pia YouTube. Kitu kikubwa ni kuandika tu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine utapata, na bila shaka utapata mawasiliano yangu kama jinsi ambavyo utakavyoweza kutaja. Naam. Kwa wale watu ambao walioko nje ya nchi ya Tanzania unaanza na alama ya jumlisha 255 762 62 6975. Lakini wale waliopo nchi ya Tanzania unakwenda moja kwa moja 0762 62 6975. Ninaamini kwa njia ya mawasiliano basi huduma utaipata, lakini pia mimi ninatamani kupata support ya kutosha kama Watanzania wanaweza kaliona na wasiokuwa Tanzania wakajitokeza kuwekeza katika masuala haya ya kiafya, kwa sababu afya hii ambayo tunaizungumza na kwa tiba zake hizi miti asili na uoto wake ni taaluma kubwa sana, na bahati nzuri nimeirithi kwa wazee wangu kwa uhakika na kwa kuisomea vizuri sana. Kwa hiyo ninaelewa mifumo mikubwa na milipuko ya maradhi mbalimbali yanayowasumbua Watanzania wasiokuwa Tanzania, ni namna gani ambavyo tunaweza kujitibu, lakini pia kujikinga. Kwa hiyo kama mtu anaweza kawekeza katika sehemu hii, mimi naamini atakuwa amewekeza sehemu sahihi kabisa, kwa sababu taaluma hii naifanya kwa weledi, lakini pia kwa kumtanguliza Mungu mbele, na ndiyo itikadi yangu. Lakini pia ningependa kushauri aidha kuomba kupitia vyombo vya serikali na hasa Wizara ya Afya kwamba mimi kama mimi Dr. Shabani Kagufa nimeamua kujitosa kabisa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wasiokuwa Tanzania, kwanza kwa matibabu bure, lakini pia utendaji wangu wa kazi ni mgumu sana. Elewa, huduma hizi unapotaka kuzifikisha ndani ya jamii inatakiwa nguvu kazi ya kutosha na vitendea kazi kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni wakati tu ambapo nikitoa ushauri kwamba serikali pia inaweza ikajaribu kuliangalia hili, wakati mwingine inaweza ikatusaidia sisi ambao tunaamua kujitokeza kwa kufanya kazi ya Mungu na kwa kusaidia jamii. Naam.
Basi ni hayo tu mtazamaji wa kipindi hichi pendwa, na kumbuka tu tulikuwa naye Dr. Shabani Kagufa kutoka Herbal Medicine Clinic ambayo iliyopo Butimba mkoani Mwanza, lakini pia kuna ofisi mpya ambayo inapatikana maeneo ya Dutwa pale, ukifika tu ukiulizia Shabani Kagufa utaweza kuelekezwa. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kumcheki dokta huyu basi kupitia ile nambari yake ya simu ambayo amekwisha kuitaja hapo, yani 0762 62 69 75. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukampata, lakini katika akaunti yake ya Facebook unaweza kumpata, anatumia kama Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine Clinic ambayo inapatikana Butimba pia, lakini pia kadhalika YouTube pia anapatikana kama Shabani Kagufa. Labda kwa kuweza kumalizia, wito wako ni nini hasa kwa jamii, tukiwa tunaelekea kufunga funga hichi kipindi na tukiwa tunahitimisha hivyo, wito kwa jamii, lakini wito pia kwa wateja na wadau?
Ndugu mtangazaji, wito wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania, kwanza waipokee tiba hii wakijua ni tiba salama, ni tiba ambayo matumizi yake ni rahisi sana, ni dawa ambazo hazina kemikali na ndio uasilia wake, na ndicho Mungu ambacho tukielekeza kwamba tutumie vitu ambavyo havina madhara ndani ya afya yetu.
Lakini pia kwa ushauri mwingine ni kwamba watu wasisite kunipigia simu, na hasa watu wazima, wazee, wajane na mayatima, kwa sababu matibabu yao ni bure. Basi wasisite kunipigia simu, hata kwa kushauriana na kwa kuweza kuwasaidia kwa undani zaidi na waweze kuifahamu tiba hii. Naam, shukrani.
Asante sana mtazamaji, usiendelee kusubscribe vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Deogratias Michael na tulikuwa na Sheikh Shabani Kagufa kutoka Medicine Clinic. Asante sana na nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.